My friend, unaweza ukasema kijana anaongea nini? Sikiliza, niliyembeba ni mkuu kuliko unavyofikiri. Niliyembeba ni namba nyingine. Niangalie kwa macho ya kawaida, unaweza kunichukulia sipo sana. Mimi sio mtu wa kawaida kabisa, yaani sipo kwenye ukawaida. Mungu aliyeniita akanichagua, akaweka Roho Mtakatifu ndani yangu, akaweka neema yake ndani yangu. Nimeona viwete wanatembea, nimeona vipofu wanaona, nimeona mipofu wanafunguliwa, nimeona wenye sukari wanaponywa, na hata hapa funguliwa sasa. Kama una presha inaondoka, kama una sukari inaondoka. Ziko nguvu zinatoka ndani yangu, zinapita kama mishale, zinapita kama miale ya moto, zinapita ndani yako. Ninaona watu wanafunguliwa hapa hapa, ninaona watu wanawekwa huru hapa hapa, ninaona upako wa Mungu unatembea kwenye kichwa ulichokaa, unatembea kichwani kwako, unatembea kwenye moyo wako. Rabashaka, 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 rabashaka. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana Yesu.
Naamani akainuka
Haleluya.
akaondoka moja kwa moja mpaka katika maelezo aliyopewa, akatafuta Jordan iko wapi. Nisikilize, akaondoka akafika mahali ambapo kuna mto unaitwa mto Jordan. Alipofika kwenye mto Jordan, Biblia inasema hivi, baada ya kufika kwenye mto Jordan akaenda moja kwa moja akajichovya mara ya kwanza. Alipojichovya mara ya kwanza, oh, neema ya Mungu ikaanza. Oh, akaenda mara ya pili, maana aliambiwa saba, akajichovya mara saba. Maana yake nini? Saba ni ukamilifu wa Mungu. Mungu aliziumba mbingu siku sita na siku ya saba akapumzika. Nisikilize mwanadamu ulioko hapa, nisikilize wewe kiumbe unayenitazama, ninazo habari njema. Naamani akaenda mara ya pili akajichovya kwenye mto Yordani, akaenda mara ya tatu akajichovya kwenye mto Yordani, akaenda mara ya nne akajichovya mara ya nne, akaenda mara ya tano akajichovya mto Yordani, akaenda hata mara ya sita akajichovya mto Yordani. Oh, sikiliza kilichotokea. Mungu ni Mungu wa maajabu sana. Mungu ni Mungu wa matendo makuu sana. Ilipofika mara ile ya sita, anajiandaa kwenda mara ya saba. Alipoenda akajichovya, oh, muujiza ukatokea. Naamani ngozi ikaanza kubadilika. Naamani ngozi ikaanza kubadilika. Biblia yangu inaniambia hivi, ngozi yake ikabadilika, akawa kama mtoto mchanga. Oh my God, my God, glory to God. Sema amina kama unanielewa. Mambo yakabadilika, mambo yakabadilika. Naamani akasimama, akasimama Naamani akapiga saluti kwa Mungu wa Israeli, akasema hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Israeli. Akapiga saluti nyingi kwa Bwana kwa sababu alichokutana nacho hakikuwa kitu cha kawaida. Sikiliza nikwambia, unatembea na pesa zako zinakudanganya, unatembea na kadigiri kako ka mchongo, unatembea kwa sababu una gari, unaona wengine hawafai, unaona watumishi hawafai, unaona makanisa Kipentekoste hawafai, unatukana watumishi wa Mungu. Sikiliza nikuambie my friend, hao unaowadharau wamebeba maisha yako, unaowadharau wamebeba majibu yako. Hata mimi unayenidharau nimebeba muujiza wako. Hata mimi unayenidharau hapa nimebeba muujiza wako. Ili muujiza wako uwe kwako, unapaswa nisikilize nasema nini, unapaswa nielewe na kuambia nini. Huo ndio muujiza wako. Muujiza wa Naamani ulikuwa kwenye kinywa cha nabii Elisha. Alipotii maneno ya Elisha akaenda kule Yordani. Alipofika kule Yordani, muujiza ukatokea, muujiza ukatokea, muujiza ukatokea, muujiza ukatokea. Jamani, Mungu yupo! Jamani, Mungu yupo! Jamani, Mungu yupo! Jamani, Mungu yupo!
Makofi, makofi, makofi kwa Bwana. Haleluya!
Hallelujah. Yesu ni Bwana.
Muujiza ukatokea.
Yes, Lord Jesus.
Nampenda mwanaume Yesu.
Hallelujah.
Nampenda mwanaume Yesu.
Oh, hallelujah.
Yaani miongoni mwa tumaini tulilonalo wa Pentekoste ni tumaini la kuwa na Yesu. Miongoni mwa tumaini tulilonalo wa Pentekoste ni tumaini la kuwa na Yesu. Mwanaume Yesu ameshinda vyote. Nataka nimalizie ninaposema hivi, mtu wa Urughu, kisikudanganye kitu chochote unachoringia nacho. Yaani unachoringia hiki ni sifuri sana. Yaani akimtishi Mungu kabisa. Yaani ulicho nacho hiyo ni sifuri kabisa. Hata kama una chumba zuri ni sifuri kabisa, kwa sababu utazikwa na hiyo nyumba yako. Hata kama ni mke unaringia, huyo mke utakufa, utaondoka, ataolewa na wengine, huyo mume atachukuliwa na wengine. Hiyo gari inaweza pata ajali muda wote, ile nyumba inaweza ungua muda wote, ile pesa inaweza vamiwa saa yote, lakini ukiwa na Yesu uvamiwi na yeyote. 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 Piga kelele kwa Yesu. Sema amina kubwa kama unanielewa. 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 Wengine wanaringia magari yao, wengine wanaringia mali walizo nazo, wengine wanaringia uzuri walionao, wengine wanaringia umaarufu walionao. Sikiliza my brother, sikiliza my friend. Oh, kuna chochote bila Yesu. Mkabidhi Yesu na Yesu ulionao. Sikiliza nikwambie, mwingine anaenda kwenye kioo, anajitazama, anasema mimi mrembo, mimi navutia, mimi napendeza, na makopo yako na mawigi yako. Sikiliza, kama hujaacha roho kahaba, utakwenda na maji, utakwenda na maji. Geuka jioni ya leo, uamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako. Akiingia ndani mwako mambo yanakaa sawa sawa, akiingia ndani mwako mambo yanabadilika. Umaarufu wako hautakusaidia chochote, kiburi chako hakitakusaidia chochote, pesa zako hazitakusaidia chochote, elimu yako haitakusaidia chochote. Lazima uelewe jioni ya leo, walikuwepo warembo kuliko wewe, walikuwepo mahindi sana kuliko wewe, lakini walipita, hatunao tena. Mwamini Yesu jioni ya leo. Mtu mmoja sema amina kubwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hey.
Unaringia hela, hela zenyewe za mkopo tu.
Acha tena za mchoko.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna watu wenye pesa zao.
Ndio.
Haleluya.
Lakini wanamtetemekea.
Kuna watu wana uzuri wao.
Ndio tena warembo.
Wewe mpaka ukaongezea na wiki.
Ah. Unanunua uzuri wa dukani.
Haleluya. Sikiliza. Unadharau walokole waliookoka.
Acha.
Hiyo ni namba zingine hizo.
Yeah.
Miongoni mwa watu wenye neema duniani ni watu waliookoka. Haleluya.
Wana uzuri wa asili.
Hata kama ana chochote, muda wowote Mungu anaweza kubadilisha historia yake.
Yes,
Kamuulize Daudi, mchunga kondoo porini.
Amen. Yes.
Mungu anamuita. Mungu anambariki. Anamfanya kuwa mfalme. Analiongoza taifa la Israeli. Haleluya. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Walio na Yesu ndani yao ni watu mahatari sana. Walio na Yesu ndani yao ni watu walioshindikana kulogeka. Ni watu wenye vitisho usio wa kawaida. Ni watu wenye mamlaka usio ya kawaida. Wakitangaza jambo lolote linatokea. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ogopa vinywa vya watumishi wa Mungu. Wakisema ukate moto na kata moto.
Pale pale.
Hey. Haleluya.
Amen.
Mimi nimeona watu walioshindana na mimi hivi hatunao duniani. Naogopaga sana kutamka maneno magumu.
Yes.
Haleluya.
Taabishaji siku zote hawezi kuishi. Na hata hao wanaosema hey, si nini wanaongea nini? Wanaongea, yani hutaki kuokoka, kaa kwa kutulia.
Kabisa kwa
Kimbelembele cha nini hutaki Yesu? Tulia. Wacha mapepo ya kunige vizuri, utakuja uelewe mbele ya safari. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Kama utaokoka kwenye mkutano huu unaendelea kuwa na shingo ngumu, my friend.
Kwa
Na hivi tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Ujue aliyepangiwa safari ya kafara ni nani?
yamkini ukawa wewe.
Kwa nini usibadilike? Kwa nini usimwamini Mungu aliye hai?
Yes.
Kiburi cha uzima kinakutisha. Kiburi cha uzima kinakufanya udharau. Sikiliza nikwambie, wako watu na manyota yao waliheshimiwa, wako watu na pesa zao waliheshimiwa, lakini wakuenda mbali. Wameacha majumba ya maana, wameacha magari ya maana, wameacha vitu vya maana, biashara zinazoeleweka. Wewe unapata milioni 1 unasumbua kijijini hapa. Sikiliza nikwambie, unapokuwa una kiburi cha uzima hauwezi kwenda mbali, na bahati mbaya una Mungu ndani yako. Hata zile pesa inawezekana ni pesa za maagano, ni pesa zisizo na misimamo ya kimungu ndani yako. Nataka nikukumbushe jioni ya leo, hata kama unatafuta sana pesa, weka Mungu mbele kwanza, pesa ifuate nyuma. Weka Mungu kwanza mbele, pesa ifuate nyuma. Wacha kutukimbilia pesa. Huwezi kimbilia pesa ukabaki salama. Wanaokimbilia pesa wote wamekufa, na ndio maana kuna watu wanajiuza kabisa, na wanaume bila kuelewa unajipeleka, unanunua mwanamke bila kujua unanunua ugonjwa. Nataka nikwambie, ngoma itakutafuna. Hata kama utakula mashudi, lakini ngoma itakutafuna. Usalama ni kutulia na kumwamini Yesu Kristo akae ndani yako, abadilishe historia yako.
Solution ya maisha yako.
Haleluya!
Amen.
Wanaume wenzangu, mnakwisha.
Ndio.
Umelima, umetaabika mpunga, umeingia kwenye maji, umeteseka, umetumia gharama kubwa kulipia lile shamba la mpunga, halafu unapata magunia kadhaa, unapeleka hela kwa kahaba.
Ndio. Ndio.
Hivi wewe kweli unawaza mema na unasema nina dini, hiyo dini yako inakupeleka wapi? Nataka nikwambie mwanaume mwenzangu, kaa tulia, hata kutelekeza hiyo familia. Unaacha watoto wanateketea, unaacha mke wako analia, unapeleka pesa kwa kahaba. Geuka jioni ya leo, Mungu anakuita mwanaume, rudisha moyo wako. Kahaba hatakusaidia chochote,
Ah, kidole ni chake doa.
kahaba hatakuacha salama,
Amen. Doa.
kahaba hatakuacha salama. Anakuchuna pesa na anakuachia na ugonjwa.
Ndio.
Unaenda kumuua mke wako asiye na hatia, unaacha watoto wanabaki yatima.
Yeah.
Utamwambia nini Mungu siku ya mwisho? Dini yako haitakusaidia chochote. Haleluya.
Amen.
Haitakusaidia jambo lolote. Na usije ukajidanganya nikifa wataniombea watumishi ili niingie mahali fulani. Hakuna. Biblia inasema hivi, baada ya kifo ni hukumu.
Yeah.
Hata kama tungekusomea sala ndefu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Lazima ugeuke jioni ya leo, ubadilishe msimamo wako, ubadilishe mtazamo wako, uanze kuona mambo ya Mungu ni ya thamani kuliko vitu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe jioni ya leo. Bwana asifiwe jioni ya leo. Inawezekana hii ndio onyo lako la mwisho.
Ndio.
Nani ajuae? Nani ajuae? Na siku zote Biblia inasema kabla ya maangamizo Mungu huleta taarifa ya kumbadili, kumtengeneza mtu, kumwandaa mtu.
Chini
Kama uamini, nenda ukafanye ukahaba tena.
pigwa.
Sasa wanaogopa maneno yangu. Nasema hivi, kama uamini wewe unayeleta machafuko kwenye mji wa Urughu, Kama wewe hujipendi, nenda ukaendeleza ukahaba wako. Niko Arusha nitapokea simu.
Yes.
Kuna wanaurugu wanamlilia Mungu, wanasema Bwana, tunatamani watu wamche Mungu aliye hai.
Amen.
Unavunja ndoa za watu. Ole wako. Zinakuja nyakati za hatari ambapo utakuwa na sauti yoyote ya kuzungumza.
Ndio.
Maneno mazuri yakamfanya Mungu akuelewe. Mungu anakuambia, mwanangu, nilituma watumishi kutoka Dar es Salaam, walipiga kelele kwenye viwanja vya Urughu, walikueleza madhara ya dhambi,
Ndio. Ndio. Ndio.
ukang'ang'ana. Labda niseme hivi, dhambi haijawahi kumwacha mtu salama hata siku moja.
Ndio.
Tangu zamani dhambi imechinja wengi. Dhambi imekula vijana wazuri. Dhambi imekula mabinti zetu wazuri. Wengine wanatoa mimba wanafikiri wako salama. Sikiliza,
Amen.
unaangamiza kiumbe kisicho na hatia.
Ndio.
Yamkini angekuwa rais, yamkini angekuwa waziri. Unakula njama, unaua kiumbe.
Ah.
Ardhi inalia kwa ajili yako. Kama umeamua kuwa na ujauzito, kwa nini usizae tu?
Ndio.
Hata kama ni mwanafunzi.
Ndio.
Si ulipenda mapenzi kuliko masomo?
Ndio.
Si ukomae tu na gwaride lako. Si ukomae tu na bendi yako.
Amen.
Mzazi anaingia anasema tukachomoe hii mimba, tutaonekanaje? Ole wako! Usifikiri uko salama my friend. Jioni ya leo unatakiwa utubu dhambi hiyo.
Amen.
Kama ulishiriki dhambi ya kuua mtoto,
Amen.
Mungu ananikumbusha kwa huzuni kubwa sana moyoni. Nahisi kama kuna vitu vinawaka moto moyoni mwangu. Wako watu hapa ulishiriki dhambi ya kuangamiza kiumbe kisicho na hatia. Hapo ulipo hukumu, unasikia ndani mwako nafsi na kusuta. Nataka nikuambie, injili hii imekuja kwa ajili yako. Na Mungu hana shida. Ukitubu tu dhambi hiyo unasamehewa. Hata kama ulichinja, hata kama uliua, anachotaka tu usitende dhambi basi.
Tena.
Lakini kama utashupaza shingo yako, unaona fedha ni zaidi kuliko Mungu. So sorry my friend. Hebu simama hapo ulipo. Simama ulipo. Naona malaika wako hapo tayari kukuhudumia. Nyanyua mikono yako juu. Kila mmoja. Naomba utii sauti hii ya mamlaka. Wherever you are, just stand up, please. The highest God has spoken to us. Amezungumza na moyo wako. He spoken to your soul. Amesema na nafsi yako. Hebu tafakari kwenye moyo wako. There you are. Tafakari moyoni mwako. Hivi maisha yako unavyoyatazama kulingana vile unavyotenda. Hivi kitokea leo Mungu anakuja kuchukua, maana no one knows your tomorrow. Hakuna mtu ajuaye kesho yake. Moyo wako unaelewa. Biblia inasema Petro alipozihubiri habari njema, watu wale wakasema tutendeje Bwana? Petro akamwambia tubuni mrejee.
Ndio.
Zije nyakati za kuburudishwa kwenu.
Hallelujah.
Reverse. Nataka nikuambie my friend, Yaani ndio namalizia hivi, sauti unazosisikie tena hivi karibuni hapa. Na leo ndio mwisho mkutano wetu. Inawezekana Mungu amekuleta hapa kwa makusudi. Unasema mchungaji, nimekuelewa ulichosema. Hebu leo pasipo kuogopa, unataka kutengeneza maisha yako na Mungu. Hakuna mtu atakunyoshea kidole. Mungu anapendeza. Biblia inasema atakayenionea haya mbele za wanadamu, na mimi nitamuonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Huyo unayemuonea haya unamuogopa, hana mbingu ya kukupeleka wewe. Na hata na hivyo tu mkuzaliwa pamoja, na hata kama umezaliwa familia moja, kila mmoja alizaliwa kivyake. Mtu mmoja anayesema niko tayari kubadilisha maisha yangu kupitia Yesu Kristo, sogea hapa mbele. Wakati biti naimba taratibu sana, unasogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Biblia inasema wewe unaendelea kushupaza shingo yako, utavunjika mara. Nilitoa ushuhuda jana, binti mmoja wakati mhubiri anamwambia habari za Yesu, mrembo sana, anafanya kazi kwenye hoteli kubwa ya kitalii, akaambiwa habari za Yesu, akamfyonelea yule mhubiri, akamtukana. Lakini dakika tano nyingi, wakati mhubiri anapanda gorofani kwenye hoteli kubwa ya kitalii, yule dada hakufika mbali, akadondoka kwenye gorofa, kwenye zile ngazi, akafa pale pale. Nani ajuae? Hebu sogea hapa mbele, uko tayari kumpa Yesu maisha yako ya Bwana Mwokozi wako? Mwingine anamwogopa kiongozi wa dini, anasema nikionekana pale nitaonekanaje? Kiongozi mwenyewe huyo pengine hawana mbingu ya kukupeleka. Kwa nini maisha yako yasiwe kwa Yesu?
Asante Yesu.
Come on.
Ya Yesu inanena mema.
Yes.
Damu ya
Endelea kuja mbele. Unasema niko tayari
Inanena
kumpa Yesu Mwokozi kuwa maisha yako. Inanena mema.
Damu ya Yesu.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Piteni hapa mbele. Inanena mema. Inanena mema. Damu inatutakasa,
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 inatutakasa.
inatutakasa, damu
Damu inatutakasa,
inatutakasa,
oh, inatutakasa damu,
inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa,
inatutakasa damu, damu inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
inanena mema. Endelea kuja, inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema.
Oh, asante. Narudia kwa mara ya mwisho, nisidaiwe hii damu tena. Nasema hivi, unahisi kabisa mahusiano yako na Mungu hayako sawa, sogea mbele tuombe na wewe. Sogea mbele tuombe na wewe. Endelea kuja mbele. Haleluya. Weka mstari zaidi hapa. Weka mstari zaidi. Weka mstari. Mwenye kukataa maneno haya yatakuwa ni kumbukumbu kubwa sana mbele za Mungu, na hautakuwa na la kujitetea. Naomba nyinyi mliokuja kwa unyenyekevu kabisa, na mbingu inaelewa, nyosha mkono mmoja juu, mwingine kwenye moyo wako, sema maneno haya nyuma yangu.
Sema ee Bwana Yesu. Sema tena, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninaomba unisamehe dhambi yangu yote niliyotenda mbele zako, niliyotenda mbele zako. Ee Bwana Yesu, kila uovu niliotenda kwa kujua na kutokujua kwangu, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, na kutokujua kwangu, naomba unisamehe.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu
Ulifute jina langu
Kwenye kitabu cha hukumu.
na uliandike upya
Na uliandike upya.
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
kwenye kitabu cha uzima,
Ee Bwana Yesu, nimegundua mimi ni mwenye dhambi
Ee Bwana, nimegundua mimi
na siwezi kujificha mbele zako.
na siwezi kujificha mbele zako.
Nimetenda mengi yaliyochukizwa mbele zako.
Nimetenda mengi yaliyochukiza mbele zako.
Naomba unigeuze, naomba unigeuze.
Naomba unigeuze, naomba unigeuze.
Karibu Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Karibu yeye ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi.
Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake na mipango yake.
Karibu Yesu, uyatawale maisha yangu siku zote za uhai wangu.
Karibu Yesu, uyatawale siku zote za uhai wangu, nami nakuahidi Bwana kukutumikia wewe katika jina.
Nami nakuahidi Bwana kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa matendo haya makuu, na kukaribisha rasmi uyatawale maisha yangu.
Asante kwa matendo.
Amen. Naomba niwaombee.
Endelea sasa kuchukua, nataka niruke nyumbani kwanza mara moja. Uende nyumbani? Eh, tarudi baadaye nimpeleke mama.
Iko neema ya Mungu inaachiliwa juu ya watu hawa. Iko neema ya Mungu inaachiliwa juu ya watu hawa. Ndiyo Bwana, funguka binti, funguka binti, katika jina la Yesu. Roho ya mateso iliyomkamata muda mrefu.
Nyuma ya vijana hao.
Haya, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu uliomtesa Yesu.
Si hamna wengine. Ngoja
Haya, mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, roho ya mateso, roho ya mateso, toka, toka, roho ya makandamizo.
Katika jina la mamlaka ya katika mamlaka
Haya mwachie, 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 chini mahaba, wakata, Maimuna, Sharifu, haya, Umenga, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, mwachie, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 pepo uliokaa ndani yake, uliokaa ndani yake, uliokaa ndani yake, pepo uliokaa ndani yake, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, toka, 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 kuanzia leo ni mwisho, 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 kuanzia leo ni mwisho.
Katika kijana huyu
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 chochote, chochote, chochote kilichokaa ndani yake, mwachie, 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 chini maaba, wakata, siliana, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, toka, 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 mwachie, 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 chini maaba, mwachie, chini maaba, mwachie, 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 piga kelele, haraka, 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 ndio, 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 ndio,
Roho za giza, toka roho chafu, chafu, toka roho chafu, achia maisha yake, afya yake, chake,
ndio, ndio, chochote, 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 chochote,
neema
Mwachie, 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 awe huru sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina, katika jina la Yesu, roho ya dunia, toka
Kila roho ya mateso, kila roho ya mateso, kila roho ya mateso ndani yake, mwachie, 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 mwachie.
sana, achia kichwa changu, achia
Kwa damu ya Yesu natamka neema juu ya watu hawa, natamka neema juu ya watu hawa, natamka neema juu ya watu hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika Yesu Kristo, roho ya uzinzi, toka roho ya uzinzi, achia maisha yako.
Kila ufalme uliokaa ndani ya watu hawa, Baba anatamka neema uzima juu ya mwingine.
Yesu.
Naomba ukamfungue sasa, neema yako ikae pamoja nao, neema yako ikae pamoja nao.
Tembea katika tembea katika mamlaka yako, tembea katika yako Bwana pekee.
Naomba Yesu jidhihirishe, naomba ujidhihirishe kwenye viwanja hivi, naomba ujidhihirishe juu ya mwanamke huyu, naomba uachilie uzima ndani yake, naomba uachilie uzima Bwana, achilie uponyaji, uponyaji, uponyaji ndani yake, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza uzima juu ya watu wa Bwana, natangaza uzima kila mmoja aliyekamatwa, kila aliyekamatwa na nguvu za giza, kila aliyekamatwa na mapepo, kila aliyekamatwa na roho za kuzimu, kila aliyekamatwa na madhabahu za giza, kila aliyekamatwa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Pamoja naye katika mamlaka
Asante Yesu, haleluya.
Kuna mahali katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Yesu.
Kaanga katika
Kama uko hapa ni mgonjwa, sogea mbele. Una presha, una sukari, ugonjwa wote, kimbia hapa mbele.
Karabasaka.
Endelea kuja. Una ugonjwa wote, sogea hapa mbele.
Riandarabakasake.
Au una ndugu yako anaumwa, Mungu atakuponya kupitia wewe, Mungu atamfungua kula aliko. Una ugonjwa wote, sogea tu mbele hapa.
Hallelujah.
Sogea tu mbele, weka mstari hapa. Weka mstari hapa. Unajua watu wa Urugu wananishangaza. Yaani unayeteseka ni wewe, unayeteseka ni wewe, unaombea uje uombee, unaogopa. Weka mstari hapa, wote wagonjwa wote. Weka mstari. Mtakuja kunielewa nitakapoondoka, mtanikumbuka tu. Weka mstari hapa.
Hallelujah.
Weka tu mstari hapa. Una ugonjwa wowote ulioshindikana, unatokwa na damu mfululizo muda mrefu, sogea hapa. Hapa hapa unaondoka na majibu yako. Tunaye Mungu anayeishi, hajawahi kushindwa. Tatizo la kichwa kisichokoma, unaumwa na kichwa muda mrefu, hauponi, wewe kimbia hapa mbele. Miguu, matatizo ya miguu, magoti yanakusumbua, uti wa mgongo, kiuno, wewe kimbia hapa mbele. Leo ni siku ya lala salama, yuko Mungu hapa. Na ukija hapo, weka imani kubwa kwa Mungu. Amini ya kwamba kuna uponyaji utatokea. Amini ya kwamba kuna nguvu itapita. Unaweza kuweka mkono wako mahali unaposikia kuna maumivu, weka tu mkono wako pale. Kama ni tatizo la tumbo, una muda mrefu huna uzao, hujazaa muda mrefu, wewe sogea hapa, utakuja kunikumbuka. Sina mashaka na Mungu nayemtumikia. Nimeona mimi watu wamezaa watoto leo leo miaka mingi hawajazaa, waliambiwa matasa. Nimeona. Kimbia hapa mbele. Mwanaume una tatizo lote, kimbia hapa mbele. Rama shekete. Weka mstari hapa. Nataka historia iandikwe hapa Urusi hapa hivi. Maiki zinazosumbua zima tu. Watu maiki zinazoongea. Taumiza watu alafu taumiza spika zitakufa hizo tuta zote zitabaki hata moja. Yes. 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 Watumishi wa Mungu, tutapita kuweka mikono juu ya watu hawa. Najua kwenye mikono yenu Mungu ameachilia upako, ameachilia nguvu, ameachilia mamlaka, ameachilia uponyaji, ameachilia uponyaji sio kawaida. Kwa hiyo tutaomba juu ya watu hawa, nguvu za Mungu zinashuka hapa. Leo ni siku ya ajabu sana. Kila kilichopangwa na adui lazima kiondoke. Na ninapozungumza hivi tayari kuna wengine wameanza kufunguliwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya mateso. Haya, haraka mwachie binti haraka. Mwachie. Mahudumu naomba mkae attention. Nguvu za Mungu ziko hapa. Haya, mwachie binti. Mwachie binti.
Tayari huyu anafunguliwa. Touch kwa jina Yesu. Katika jina la Yesu, hudumu, endelea kuhudumia watu. Toka pepo la kuzimu, achie binti, achie binti. Wahudumu, nitawapiga makofi sasa hivi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Naomba tuhudumie watu
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai.
katika jina la Yesu. Achie binti, roho za giza, roho ya mateso,
Roho chafu za giza. Toka
leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka.
toka roho chafu. Toka katika Yesu. Nasikia. Katika jina la Yesu.
Endelea kumwombea binti.
Katika
Rapasaka, rapasaka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka.
pite ikafungua sikio.
Roho ya mateso, toka, toka, roho ya mateso.
Toka roho chafu. Toka roho chafu. Toka roho chafu.
Mwachie, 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 mwachie.
Toka roho chafu. Achia katika masikio.
Nguvu za giza.
Achia. Achia.
Kuna maneno ulitamkiwa, maneno mlitamkiwa, kuna maneno ulitamkiwa.
Toka roho chafu. Mahali pako. Katika jina la Yesu Kristo.
Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, maneno uliyotamkiwa leo mwisho.
Katika jina la Yesu. Roho kichwa.
Haya, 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 mwisho, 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 mwisho.
Toka. Achia masikio. Achia masikio. Achia masikio. Achia masikio. Achia masikio. Toka.
Maneno uliyotamkiwa, maneno uliyotamkiwa, maneno uliyotamkiwa, maneno uliyotamkiwa.
Achia roho mbaya. Toka. So, katika Yesu, katika Kristo, mkono wa pekee, nafasi, Bwana pekee, kana katika Yesu Kristo, katika Yesu, nasi kinyume katika roho chafu afya hii, toka Yesu, toka roho chafu, toka, toka toka kwenye mikono, toka, achia kwenye toka roho chafu, toka, achia, achia achia pako,
Haya, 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 toka, toka. Endelea kumwambia kuna kitu kinatokea hapa, kuna kitu kinatokea hapa, kuna kitu kinatokea hapa, kuna muujiza unatokea hapa. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, toka, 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 toka. Endelea kumhudumia. Rapashakata, rapashaka, mwachie binti, mwachie binti, mwachie binti, mwachie tumbo lake, mwachie uzao wake. Shika tumbo lake, shika tumbo lake. Kuna kitu naona hapa, kuna kitu kinaachiliwa hapa, kuna kitu kinaachiliwa hapa. Mizimu iliyokamata kizazi.
mahali pako, mahali pako, mahali pako, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo,
Tumbo limewekwa huru, tumbo limewekwa huru, tumbo limewekwa huru. Waliosema hutazaa, waliosema hutazaa, waliosema hutazaa, waliosema hutazaa.
Kristo,
Naona unapakata, naona unapakata, naona unapakata, naona unapakata. Mungu akupe mtoto kama ni hakika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka roho mbaya, achia na mahali pako katika jina la Yesu Kristo,
Haya, mwachia haraka. Piga kelele, toka, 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 endelea kumhudumia.
Yesu Kristo,
Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto.
katika jina la Yesu
Haya, mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo iliyokamata mama.
Kristo, katika
Haya, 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 jisalimisha haraka, jisalimisha haraka, jisalimisha haraka. Mwachie, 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 mwachie mizimu ya ukoo haraka, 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 nasema jisalimisha haraka, haraka, nasema haraka, nasema haraka, nasema piga kelele kwa jina la Yesu. Umekamata mwili wake, umekamata mwili wake, na chini ya aina zote, na chini ya aina zote. Moto. Haya, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama.
chafu, achia mtoto wangu, achia mtoto wangu, achia mtoto wangu, achia mtoto wangu, toka, una mahali pako jina la Yesu,
Toka. Piga kizazi, amekamata kizazi, amekamata kizazi. Haya, moto, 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 mwachie, mwachie, toka, msaidie mama, toka, mwachie, mwachie, endelea kumwombea, endelea kumwombea. Rapo sokota, rapo sokota, rapo sokota, mwachie kijana, mwachie kijana, mwachie kijana, mwachie kijana.
giza, achia mapepo giza, katika Yesu, toka katika Yesu,
Achia, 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 achia. Utavumilia, utavumilia, utavumilia.
shetani
Umemtesa mama muda mrefu. Tatizo la kichwa, tatizo la kichwa.
jina katika Yesu, katika Yesu, Bwana pekee,
Haya, piga kelele haraka, piga kelele haraka, piga kelele haraka, piga kelele haraka. Mizimu ya ukoo iliyokaa ndani yako, iliyokaa ndani yako, iliyokamata tumbo lako.
Bwana Bwana, Bwana kusumbua na Bwana
Ndio, ndio, ndio. Naona unawekwa huru sasa, naona unawekwa huru sasa, naona unawekwa huru sasa.
jina damu ya Yesu Kristo,
Tumbo lako linafunguliwa. Ndio, hiyo damu, hiyo agano la damu, hiyo agano la damu, hiyo agano la damu, hiyo agano la damu tunakuachia, toka kwa jina la Yesu.
gano na maji
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
achia kwa damu
Rapasakata, rapasakata. Haya, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama haraka, mwachie mama haraka, Mwachie mama haraka, toka, toka, toka.
Bwana
Roho ya mateso ndani yako nikuachie sasa, roho ya mateso ndani yako nikuachie sasa, roho ya mateso ndani yako nikuachie sasa. Natamka neema juu ya watoto wako, natamka neema juu ya mtoto huyo, natamka neema juu ya mtoto huyo. Roho ya degedege kaa ndani yako, uliosema utakaa uzao, natamka neema ya Bwana. Mungu akusaidie, maumivu ndani yako yaondoke, maumivu ndani yako yaondoke. Hiyo roho ya maumivu makali inakuachia leo, kwa kuwa umemkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako na kuombea uzao wako. Mungu akusaidie ujifungue salama. Natamka neema ya Bwana juu yako, nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya mauti kwa jina la Yesu. Bwana, mkumbuke baba huyo, mkumbuke mtumishi wa Mungu huyo, anakuhitaji wewe Bwana. Kumbuka baba huyo wa thamani, kumbuka baba huyo Bwana, achilia uzima ndani yake. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Pokea baba, usiogope. Mungu anakukumbuka na wewe. Tatizo lako limeisha, tatizo lako limeisha. Nakutangazia kama mtumishi wa Bwana, nakutangazia kama mtumishi wa Bwana, pokea uzima.
Jina la Yesu Kristo,
Karabasaka rapasekete, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msogeze hapo, msogeze hapo, rapa, msogeze hapo binti,
watu wako Mwokozi kupona katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo tunasimama kinyume na kila roho chafu katika jina la Yesu Kristo, majini, mapepo, toka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo yenye nguvu, katika damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka, ikapate kupona, ikapate kuleta uzima, ikasababisha uzima, ikasababisha uzima, ikasababisha uzima, ikasababisha uzima.
mfunge vizuri, saidie. Haya, roho ya mizimu, jini mahaba, makata, subiani, toka, mwachie, toka, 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 mwachie mtoto, mwachie mtoto, mwachie mtoto, chomoka, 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 toka, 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 mpeleke kule, peleke kule, rabashakata, peleke kule, rabasekete, achilia moto, achilia moto, achilia moto, roho ya mateso iondoke ndani ya baba huyu, roho ya mateso iondoke ndani ya baba huyu, roho ya mateso iondoke kwa mtoto huyu.
Achia roho chafu, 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 achia katika Yesu, toka katika Yesu, toka katika Yesu, toka, toka katika Yesu, achia roho ya nyoka, achia roho ya nyoka, achia roho ya nyoka, achia, achia, achia.
Haya, mwachie, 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 mwachie mtoto chini yeba makata manua umekamata mtoto huyo roho yake. Mwachie, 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 toka, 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 roho ya mateso, roho ya mateso kwa kijana huyo, moyo wake unaleta shida, moyo wake unaleta shida.
Damu ya Yesu ikashughulika, damu ya Yesu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Ee Bwana, natamka neema, natamka neema kwa ajili ya kijana huyo, natamka neema kwa ajili ya kijana huyo, natamka neema kwa ajili ya kijana huyo, natamka neema kwa ajili ya kijana huyo.
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa huru.
Baba, natamka uzima juu yake. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso. Haya, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama haraka, mwachie mama haraka. Roho ya mateso ndani yako, toka, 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 mwachie haraka, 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 awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima.
Inaangusha madhabahu shetani, inaangusha madhabahu shetani, ina mahali pake, na mahali pake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Kristo, achia
Kwa damu ya Yesu, roho ya mateso kuachia, roho ya mateso kuachia, wewe sio kuteseka, wewe sio kuteseka. Natamka uzima kwa jina la Yesu, uzima ndani yako, uzima ndani yako, uzima ndani yako, uzima ndani yako. Mungu anakuponya leo, Mungu anakuponya leo, Mungu anakuponya leo, Mungu anakuponya leo. Roho ya mateso inaondoka, roho ya mateso inaondoka. Haya, mwachie mwanamke, mwachie mwanamke, roho ya mateso iliyokaa ndani yake, roho ya mateso iliyokaa ndani yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, ndio moto, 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 moto.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza kuwekwa huru katika damu ya Yesu Kristo, katika damu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, katika jina la Yesu hai,
Natangaza uzima, natangaza uzima. Haya, mwachie binti, roho ya mateso, mwachie, mwachie. Chini mahaba iliyozuia asipate mchumba, iliyozuia asiolewe, iliyozuia asipige hatua.
Yesu
Haya, haraka, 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 moto, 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 moto.
katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai,
Haya, mwisho.
Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Piga kelele haraka, piga kelele haraka, piga kelele haraka, piga kelele haraka. Natamka moto kwenye mikono, moto kwenye tumbo, moto kwenye kichwa. Mliomzuia asipige hatua, mliozuia asifanikiwe, mliozuia asione mafanikio yake, kwa jina la Yesu, toka, achia, achia, achia. Tayari anafunguliwa, tayari anafunguliwa, msaidie, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kumsaidia, endelea kumsaidia. Rapasakata, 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 endelea kumsaidia binti huyo.
Katika jina la Yesu.
Ramasakata, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mungu ameona mateso ya watu wa Urughu. Mungu ameona mateso ya watu wa Urughu. Mungu ameona mateso ya watu wa Urughu. Mungu ameona kilio cha watu wa Urughu. Eh Bwana pita, eh Bwana pita, eh Bwana pita, eh Bwana pita. Haya mateso yote msalimisha haraka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Mamlaka kila kona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo,
Msaidie binti hapa. Rapasakata, endelea kumsaidia, endelea kumsaidia. Roho ya mateso ndani yako, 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 roho ya mateso ndani yako.
roho ya mateso, ya mateso, roho ya mateso,
Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka.
achia maisha, toka katika
Mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama. Piga kelele, mzimu wako. Haya achia, haya achia, haya achia, haya achia. Ramasakata, ramasakata, rapaseketa, damu ya Yesu.
Tunatangaza
Mwachie binti, mwachie binti, mwachie binti, roho za kuzimu, mwachie binti haraka, mwachie binti haraka, mwachie binti haraka.
kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kuponya, tunatangaza tunatangaza uzima, tunatangaza tunatangaza ushindi wako, tunatangaza nguvu zako, tunatangaza ushindi wako
Napiga madhabahu zote, napiga madhabahu zote kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza uliokaa katikati ya watu hawa, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
kila kona Bwana, katika jina la Yesu
Haya mizimu yote, piga kelele kokote mliokaa ndani ya watu, hata wale walioko kule mbali, nilituma neno lako, natuma nguvu zako kila mahali Bwana, aliyefungwa yeyote anze kufunguliwa, anze kufunguliwa. Madhabahu za giza, madhabahu za uchawi,
Katika jina la Yesu Kristo, toka roho za mateso, roho za mateso, toka roho za mateso, toka roho za mateso, achia maisha ya watu wa Bwana, achia katika Bwana, achia katika Yesu, toka katika Yesu, toka katika Yesu, toka katika Yesu, mahali hapa, katika jina la Yesu, enyi roho za mateso, enyi roho za mateso, enyi roho za mateso, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
achia nafsi yake, achia nafsi yake, toka, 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 achia nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia nafsi yake, achia nafsi yake, haraka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mateso ndani yake, roho ya mateso ndani yake, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana
Kila mateso ndani yake, kila mateso ndani yake, ya kuachia katika jina la Yesu.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, neema ya uzima, Bwana kupe neema ya uzima, Bwana kupe neema ya uzima, Bwana kupe neema ya uzima, pokea uzima katika mamlaka ya Bwana, pokea neema ya uzima katika mwili na roho, pokea neema ya uzima katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa watu hawa kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, haleluya, amen. Nisikilize sasa, nisikilize, nisikilize sasa, nisikilize.
Haleluya.
Naomba hao ambao bado wanaombewa wapeleke pembeni kule, niombee watu wengine. Kuna watu wanahitaji mengine. Chukua hao ambao bado weka pembeni kule. Nguvu za Mungu ziko hapa zinaendelea, nguvu za Mungu zinaendelea. Sogeza, msogeze, beba, wahudumu beba, muondoe huyo hapa. Rapa shakata. Naomba wengine turudi nyuma, nitoe maelekezo mengine. Rapa shakata. Nguvu za Mungu ziko hapa na watu wanafunguliwa na watu wanaweka huru. Naomba wale waliokuja na bahasha, sogea hapa mbele nikutamkie neema. Wote sogea.